Venye gari imebingirika hivyo, nikajikuta venye imeenda juu hivyo, si tukajikuta huko huko kando hivyo, mi nikapata venye natoka.
Gari ilikuwa inaenda ikibounce bounce, watu wanaruka juu wakianguka, wanaruka na watoto, watu wanapiga nduru. Then tukafika hapo mbele, akapiga gari ndogo, kisha piga gari ndogo. Then akaanguka chini hapo akaroll mara tatu watu wakiwa ndani. Venye ilisimama, mi nikatoa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, nikavunja kioo nikajiondoa.
A total of 55 injured and evacuated to various hospitals.
Naam, Bwana Kelly, ni ajali ambayo ilitokea nafikiri wikendi ile iliyotangulia, wikendi hii iliyopita, ajali nafikiri iliyosababisha vifo vya watu 14 kama sikukosea. Lakini kwanza mtazamo tu wa lile gari ama lile basi lililohusika, ni kwamba utakuta ni basi ambalo limetengezwa na vifaa ambavyo pengine katika viwango vya utengezaji wa magari vinaleta shauku. Ni swala ambalo nataka tulizungumzie kwa sababu kuna kampuni ambazo zinahusika katika utengezaji magari na pengine utengenezaji huo hauko na ustadi ama hauna ustadi. Sijui kama ni swala ambalo mnalipeleleza pia vile vile wakati mnapofanya mikutano na washikadau kutoka sekta mbalimbali kuhusiana na masuala ya usalama wa barabarani
Hayo ni mambo ambayo tunayazungumzia, lakini kuna wale ambao wanawajibika katika sekta hiyo. Kuna viwango ambavyo vimewekwa by Kenya Bureau of Standards. Kuna standard ile ambayo inafaa kutumiwa kutengeneza mabasi na magari ya kubebea abiria.
ya uchukuzi.
Kuna vile wanafaa kutengeneza hizo magari ndiposa ikiwa na ajali isiweze kuumiza wale waliko ndani ama ipunguze kuumia kwa wale ambao wako ndani. Kwa hivyo kuna viwango ambavyo wale wanatengeneza magari, especially the body za magari za kubebea abiria, wanafaa kufuata, ambazo ziko katika Kenya Bureau of Standards. Wako na wamepatiwa hiyo information, wamepatiwa hiyo yote kabisa, wako nayo na wanafaa kufuata yale, ndiposa wanapotengeneza magari ya kubebea mizigo, magari ya kubebea especially abiria, ndiposa iwe imefuatilia zile standards, ikuwe inafaa kubeba watu, kwa sababu wengine wanatengeneza magari, unapata gari lenyewe asili yake ilikuwa ni kama lori, lakini imetengenezewa viti, imetengenezewa, kwa hivyo inabeba abiria, lakini asili yake ni kama ilikuwa ni lori. Kwa hivyo ni wito tu kwa wale wote wanatengeneza magari kuhakikisha wamefuata standards zilizowekwa na Kenya Bureau of Standards, kuhakikisha kwamba wamefuatilia zile standards, ndiposa magari ambayo wanatengeneza yawe na usalama kiasi fulani.
Naam. Bwana Sylvester, katika masuala ya bima, sijui kama mmefikia pale ambapo anazungumzia Bwana Kelly kwamba unapofanya ukaguzi wa ajali ambayo imetokea sasa hivi, pengine mtakagua gari lile kwa wiki moja, mkaweza kupata kwamba gari hili kwanza halikuwa linastahili kuwa basi, pengine kama anavyosema lilistahili kuwa lori ama kanta, lakini wakaongeza viti, wakaongeza vyuma. Sasa tatizo ni kwamba sio kwamba haliwezi kwenda kama basi, kwa sababu lilikuwa liwe kama lori. Tatizo huwa kwamba vile vyuma vilivyotumika kuunganisha pengine hata havistahili kuwa vyuma vya kuunganisha basi. Ukiangalia vioo kwa mfano, utakuta kwamba ni vioo ambavyo unapopata ajali, kawaida kioo cha gari kinafaa kumenyeka kama vigae vigae, ambapo inazuia hata madhara kwa mwili wa binadamu. Lakini utakuta kuna baadhi ya mabasi kwamba wameweka vioo ambavyo ni vya glasi, ambavyo vinaweza kutumika katika madirisha nyumbani na kadhalika, ambavyo punde tu ajali inapotokea vile vioo tayari vinakuwa ni hatari kwa binadamu, aidha kwa kukata au kumwangamiza. Sijui kama hilo ni swala ambalo mnalipeleleza na kulichunguza ama namna gani?
Naweza kwa sasa mtu yoyote ambaye anataka bima kutoka kwa any insurance company ni lazima tutamuuliza copy ya ID yake. Hii hutusaidia sana kupata background ya mtu na tujue kweli yeye ndio mmiliki ama sio mmiliki, na tunajua ni driver wa miaka 50, miaka 20, age yake. Hiyo pia hutusaidia pale mbeleni. Kitu kingine ambacho sisi huuliza, kuna ile KRA pin, ni lazima pia tuwe nayo. Alafu cha muhimu zaidi ni lazima tuwe na copy of the logbook. Katika copy of the logbook kuna vitu mbalimbali tunaangalia. Number one, tunaangalia registration yake, tunaangalia chassis, tunaangalia year of manufacture, tunaangalia hapo kwa model na make.
Saa zingine mtu anakwambia hili ni basi la shule, lakini unapata katika logbook imeandikwa matatu ama van. Haya, sasa we also go an extra mile ya kumuuliza kama kweli ni la shule, tupe copy tuone kama ni ile ya yellow ama namna gani. So katika sisi watu wa bima, kuna pia tumekuwa tukiingia katika kuweka ya kwamba whatever that inataka bima ni lazima pia tumeifanya what we call background check. Alafu siku hizi tunafurahia AKI na IRA, Insurance Regulatory Authority na Association of Kenya Insurers, pia wameweka mikakati yao nyuma. Hapo kitambo mtu angeinsure hata magari tatu na insurance company mbili tatu, na wakati ajali inapotokea unapata alilipwa. Lakini sasa tumeweka those preventive measures, tunatumia database moja whereby hata wakati mtu anapojaribu kusema hii gari langu, utapata ya kwamba tutamuelezea ya kwamba hili gari ambalo unataka lipate bima liko insured mahali fulani. Na pia kuna records. Ile gari ambayo imepata ajali tuna mark kwa hiyo system. Ile gari ambayo iko write off tunaiweka kwa system, so that hata wewe pia, hata wakati ulichukua insurance, we can easily see hii gari mara ya mwisho kuchukuliwa cover ilikuwa miezi miwili michache, miezi 9 iliyopita, mwaka moja uliopita. So wakati unainsure gari kama hilo alafu ajali inatokea after 2 weeks, tutakujiuliza how comes hii gari ilikaa 1 year bila insurance na imekuja ikapata ajali na iko hivi. Na ukumbuke ya kwamba kuna watu tu nao waliamua kufyonza insurance companies. Mtu anataka insure kitu yenye anajua tu number one, hata labda gari imeshapata ajali tayari. So ku prevent even that one, siku hizi ukitaka gari tunafanya uchunguzi, tunakuambia leta tuifanye what we call valuation. Tuangalie kweli gari lenyewe lipo, gari lenyewe roadworthy iko namna gani, liko na dirisha, tairi ziko namna gani.
Inastahili kuwa barabarani.
So even before uanze hiyo insurance, tumekagua, tunajua how we are getting hiyo, yani upande ya risk management.
Naam. Bwana Sylvester, kwa wale wanaoangamia kama abiria kwenye ajali, huwa wanapata haki vipi? Ama huwa hakuna haki wanaopata? Kwa sababu najua katika masuala ya bima ni kwamba mtalipia. Kama ni ajali ambayo ilisababishwa pengine na lori, kuna njia ambazo mnashirikiana, kampuni ambayo wewe umeweza kuipa bima na kampuni ile nyingine ambayo imeipatia lori bima, lakini kuna wale ambao wanaangamia katika ajali. Huwa wanapata haki vipi inapokuja masuala ya fidia? Kwa sababu we haki yako na haja yako ni kufidia lile gari ambalo ulikuwa umeipa bima. Sasa wale wanaoangamia, fidia yao inakuwa vipi?
Jukumu na naweza sema insurance company zote, it was our wish ani tukue tunaweka tunalipia fidia kwa yule ambaye yoyote amepatwa na ajali ama akafariki. Na hiyo ndio jukumu na kazi kubwa ya insurance company. Jambo linapotokea, ili tuweke yule abiria, tuweke yule mwenye gari kwa ile kiwango, hata kama kuna loss of life, lakini at least tukurudishe kwa ile kiwango yenye ambayo ulikuwa hapo awali. Shida kwa familia.
Na hii ni kwa familia ya yule
Na utapata kuna challenge wakati tunataka kupata hiyo tulipie hao fidia. Utapata kuna ajali ambazo hufanyika, mwenye gari hata haripoti kwa insurance company. So unaona sasa hapo wenye kuumia, wale ambao wafariki hawajui wataanzia wapi. Namba 2, yule ambaye amesababisha hiyo ajali, tuseme kama ni sacco ama yule muhusika mkuu, hajaweza kujaza zile stakabadhi zenye sisi hutaka ili tuweze kufanya nini, kufidia. Kuna claim form hajatupa, hajajaza. Kuna tunataka hata driving license hatuna. Tunataka kupata wakati hiyo ajali ilifanyika ni nini ilichangia, ili tuweze kujua kama was it out of road unworthy, ama ni labda huyo driver alikuwa amechoka, ama driver alikuwa amebubua kidogo kinywaji. So we all need that, lakini wakati mwingine unapata you don't have those information. Sasa mwishowe unapata mwathiriwa mmoja Na wakati claim inapotokea katika insurance tumeweka muda around 3 years. Sasa unapata 3 years ama 6 months along the line ndio mtu anakwambia, unajua ile claim yenye ilitokea Machakos nilikuwa mwathiriwa, watu wangu, na hauna any information from yule ambaye ilisababisha.
Naam.
Sasa inaweka insurance company in a very awkward position. Sisi wenyewe hatukuelezewa, tutaanza aje kuinvestigate? Summons tayari zimekuja, wale wa akili nao wameanza kuingilia hilo jambo. But I can tell you for free, it was the need of all insurance companies, kwa sababu pesa sisi hupokea in terms of premium na pesa ziko, lakini ni lazima pia watusaidie katika ile handi upande ya documentation ili na sisi tuwe na uwezo ya kulipia.
Kutoa fidia. Naam. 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 Sawa. Nitakuja baadaye tueleze ni stakabadhi gani zinazohitajika punde tu mtu anapopata ajali, kwa sababu kuna wengine pia hawajui kitu gani cha kufuata, iwe ni mtu umeanza upya kuendesha gari la kibinafsi ama kitu kama hicho. Pili, je, ni sawa kukubaliana na mwendeshaji mwingine ambaye mmegongana naye kwamba tukubaliane hapa hapa barabarani tumalize hii kesi, nitakupa kitu kidogo? Hicho kinafanyika mara nyingi, lakini kinakuwa na athari gani kwa wale wote? Lakini Muiruri, imesemekana mara nyingi na kuripotiwa kwamba baadhi ya wengi ambao wako katika sekta ya bodaboda ni watu ambao hawakuhitimu katika kuendesha pikipiki. Utakuta kwamba kuna baadhi ambao wamejifundisha tu mitaani, alafu baadaye pengine akakopa hela mahali akanunua pikipiki yake, au akaenda kwa mtu ambaye ni tajiri ambaye anaendesha ambaye na pikipiki ambazo anazikodisha kwa biashara, basi mtu akachukua. Je, hilo linafanyika? Pili, muda gani unastahili kuwa mzuri kwa mtu anayestahili kuendesha bodaboda kuweza kuhitimu katika mafunzo yake?
Asante sana. Sasa kwa hili swala la kuhitimu, kuacha niseme watu wengi hawajahitimu. What happens? Watu wengi wanafunzwa na marafiki zao kuendesha pikipiki, na utapata kuna mwenye atafunzwa leo asubuhi na jioni akiwa anajaribu kuperfect kwa barabara anapata mteja, na akipata huyu mteja kwa kiu ya pesa atabeba huyu mteja. Makiu amefunzwa leo asubuhi na rafiki yake na mtaani tu, na akipata mteja akienda kuperfect huko kwa barabara atambeba na mpeleke kwenye anaenda, which is very very dangerous, kwa sababu kama hapa Nairobi mambo ni tofauti, si kama kule mashambani.
Mtaani tu.
Mashambani magari ni machache, na hapa Nairobi gari ni mingi, na watu wengi Nairobi wa magari na wa pikipiki ama wenye wanatumia barabara ni watu wamesomea barabara na wame qualify, like wako smart kwa barabara. Sasa wewe ukiingia kwa barabara kama huko smart pia utapata shida, kwa sababu unaenda kupatana na watu wenye wanaelewa barabara vizuri. So wengi sana wanaendesha bila licenses, bila insurances. Wao wamefundishwa tu na akajoin hiyo kazi, na hiyo ni very very dangerous. And
Kwa hivyo inataka ustadi gani? Hata kama wewe ni mzuri katika kupokea mafunzo, inahitaji uwe umefunzwa muda gani ndiposa uweze kuwa useme una ujasiri na una ustadi wa kuendesha pikipiki, muda ambao unaostahili.
but, yeah, katika mashule yetu ya uendeshaji wa pikipiki na magari kuna mashule mazuri, unapata you have to take more than 30 lessons. Hizi 30 lessons kuna theories na kuna practicals, na pia kuna shule zenye zinapeana, zinaoffer hadi first aid na masomo mengi kuhusu uendeshaji na kuwa makini kwa barabara. Kwa hivyo ukienda shule in that one month ushasoma, unangoja insurance yako, license yako. Ukishapata license yako you are good to go. Ndio maana ukipata license, ukishapata documents zako na ushafunzwa kuendesha hiyo pikipiki, hata upatane na polisi, hata upatane na challenge yoyote kwa barabara, you know how to handle it, kwa sababu umesoma theory, unajua alama za barabara zinamaanisha nini. Kwa hivyo kama ni mahali penye unafaa kukata mwendo, unakata. Kama ni mahali kwa kusimama, unasimama. Kama ni kwa traffic lights, unajua maana ya traffic lights inasema nifanye nini. So utakuwa unaweza kuadhere na hizo rules.
Kwa bahati mbaya imetokea kwamba waendeshaji binafsi haswa hapa Nairobi na wanabodaboda hawana uhusiano mzuri. Nafikiri sote tumeshuhudia. Nataka nijue kiini chake ni kipi. Alafu pili, utakuta kwamba kuna baadhi ya wanabodaboda ambao ukiangalia kwa mfano barabara kuu ya Mombasa Barabara kuu ya Thika Road na barabara nyingine kubwa pengine Ngong Road, utakuta kwamba kuna mazoea saa nyingine unamkuta mwendeshaji pikipiki yuko katikati ya barabara. Sasa tunataka tujue mbivu na mbichi, nani ana haki ama usawa kuwa pale katikati? Mwendeshaji pikipiki anastahili kuwa pembeni au mara nyingine katikati ya barabara?
Asante sana kwa swali hilo. Mtu anapoenda shule tunaambiwa kuna ile kiasi cha pikipiki yenye inaruhusiwa kuingia kwa highway, na watu wengi wa pikipiki wanatumia barabara bila uangalifu wa ni pikipiki gani nafaa niingie kwa highway, ni lane gani nafaa kutumia. Lakini ukweli ni kuwa haufai kutumia the speed lane yenye iko upande wa kulia uko mwisho.
Wa kulia. Naam.
Katikati utatumia only when overtaking, na kwa barabara sheria ni utumie upande wa kushoto. Always keep left unless overtaking. Na kama uta overtakia left ni unless gari inaingia side ya right, ndio utapita upande wa kushoto. So mtu akiwa kwa barabara wa pikipiki, just make sure umepita upande wa kushoto na ukuwe mwangalifu na bumps, kuwa mwangalifu na road signs, na utakuwa kwa shida yoyote kwa barabara.
Zungumzia uhusiano kati ya waendeshaji wa kibinafsi na watu wa bodaboda. Najua pia ni swala unakumbana nalo mara nyingi, kutoleana cheche za maneno kwenye barabara, kutukanana, kugongana, kukwaruzana. Inakuwa kwa nini kuna kosa kuwa na uhusiano mwema kati ya waendeshaji magari ya kibinafsi na nyinyi ambao mko katika sekta ya bodaboda?
Kuna hili jambo huwa kwa mentality ya waendeshaji bodaboda kuwa watu wa magari they look down on them, like wanawadharau sana. So utapata mwendeshaji pikipiki akisema watu wa gari wana madharau, lakini in the real sense utapata si madharau wako nayo. Aya, kwa waendeshaji pikipiki tuna madereva wa magari na kuna watu wako na courses different, lakini wako kwa hizo pikipiki. Kwa hivyo understanding ni very different. Kuna mtu ako na course kubwa sana lakini sio anafanyia kazi, anafanya kwa pikipiki. So kwa hiyo pikipiki kuna mwenye alifunzwa huko ndani mashinani, huko mashambani, huko ndani, na anko yake akamuita Nairobi. Na akiwa huko Nairobi kukakuwa na fizi kama pikipiki za loans. Akapewa, akaenda akachukua na 15,000 atakuwa analipa daily. So huyu mtu mentality yake hajaenda shule na hajaishi hata town, utapata ni very different na watu wenye wako town ama na watu wa magari.
Atengeze pesa za. Naam.
Ndio maana unapata kama ni kwa barabara ataingia tu, atakaa chini mbele ya gari, na in case aguze hii gari, mwenye gari akisimama na huyu mtu wa pikipiki akisimama, utapata anamrushia mkono ati wewe unaenda aje? But in the real sense tukifuatilia utapata huyu mtu wa pikipiki ndiye alikuwa mwenye makosa.
Kuna mmoja na makosa. Okay.
Na kwa sababu hata license hana ama insurance hana, akiona it's getting worse na polisi atakuja, yeye atakuacha kwa simu na gari yako yenye ameshaharibu.
Mbili.
So hiyo ni tabia mbaya na inafaa tuwe kama brothers kwa barabara.
Naam. Asante.
Unajua huyu ni anko yangu ama huyu ni cousin yangu ama brother yangu,
Na unajua nimesikia watu wakisema watu wa bodaboda huwa mara nyingi wakipata ajali huwa hataki kutoa helmet. Ndio asijulikane, usimjue vizuri.
ndio usimjue ni nani.
Sasa mtakuwa mnashindana namna hiyo.
Yeah.
Bwana Kelly, sasa nataka tuzungumzie masuala ya mafunzo.
Yes.
Lakini kabla hatujazamia zaidi, nataka tuzungumzie swala la hatua gani za kuchukua wakati mtu anapopata ajali. Hasa tukiangalia ajali ambazo zimetokea ambazo zinahusisha abiria, kwa sababu mara nyingi utasikia pengine kwa bahati mbaya dereva amefariki au kwa bahati mbaya dereva ametoroka. Sasa hatua za kuchukuliwa kwa sababu haja kubwa ya maafisa wa usalama tumeona katika barabara nyingi ajali inapotokea, haja yao kubwa kwanza ni kuondoa yale magari ili kuondoa msongamano.
Msongamano.
Halafu magari mbio yanapelekwa katika kituo cha polisi, abiria wanaachwa pale au wengine wanapelekwa hospitalini. Sasa utakuta katika ile hali ya kuchanganyikiwa hakujulikani hatua ambazo zinastahili kuchukuliwa kwa abiria au hata kwa dereva ambaye ameponea ajali ambayo ilihusisha pengine lori, matatu na kadhalika. Tupe hatua za kufuata.
Jambo la kwanza wakati ajali inatokelezea, jambo la kwanza ni kuhifadhi uhai wa binadamu. Kwa hivyo jambo la kwanza wakati kuna watu wameumia, labda anavuja damu ama amekuwa ameumia katika viungo vyake, jambo la kwanza ni wakati wale wanaofika pale katika ile scene of accident waweze kuokoa maisha.
Hilo inayo itafaa kuwa priority number one. Ya pili ni kwamba wanafaa kuchukua picha. Kama afisa wa polisi hajafika katika ile ajali, kunafaa kuwa mtu ambaye anaweza kuchukua picha kuoneshana ajali ilikuwa namna gani, kwa sababu wakati mwingi tunataka kujua baadaye ni nani alikuwa awajibike katika ajali kama hii. Na kwa hiyo tunapeananga service inaitwa accident scene management, where afisa wetu anaweza kufika kwa ajali, a scene of accident. Jambo la kwanza ni kuangalia kama kuna mwenye ambaye ameumia na kwamba hiyo maumivu inahitaji kushughulikiwa katika kihospitali. Pia tunakuanga tunashirikiana na ambulance na hospitali kadhaa ambazo tunafanya na wao. Tunaweza kuwapigia simu wakaja wakamchukua yule ambaye ameumia ndiposa apelekwe. Lakini pia tunafanya ile inaitwa kwa kimombo securing the accident scene, kuhakikisha kwamba hiyo accident scene vile ilikuwa, ndiposa kama kutakuwa na kesi baadaye kutakuwa na ukweli wa mambo ya vile hiyo ajali ilitokea na ushahidi upo, na waafisa wetu wanaweza kufika pale wakachukua picha, wanashirikiana pamoja na watoa bima, wanawaambia hivi ndivyo ajali ilivyofanyika.
Ushahidi upo
Kama kuna mwenye atahitaji kufidiwa baadaye, kuna ukweli wa mambo vile ilikuwa imefanyika. So jambo la kwanza ni kuokoa maisha. Jambo la pili ni kusecure hiyo scene na kuhakikisha vile ilivyo umehifadhi ule ushahidi ya kwamba vile mambo ilikuwa.
na kuchukua ushahidi,
Na ni vizuri umeuliza jambo kama hilo because watu wengi hawajui kwa sababu wamekosa maarifa kwa jambo kama hili. Na ndio sababu katika program ambayo tunafanya mafunzo sana sana kwa wana bodaboda, tunawafunza hiyo mambo ya first aid, ya kwamba ukifika kwa ajali na umpate mtu anavuja damu unafaa kufanya namna gani, kwa sababu wakati mwingi wakati unajaribu kumwokoa yule ambaye ameumia unafanya maumivu zaidi, unamuumiza zaidi kwa sababu ya kutokujua.
unamuumiza zaidi.
Na ndio sababu kwa program ambayo tumeanzisha ya kuwafunza hawa wana bodaboda tunayoita boda license na MIA, na nitaizungumzia kwa muda mfupi, ni kwamba ndani pale tumeongeza mafunzo ya first aid ya kuhudumia mtu ambaye ameumia. Ukipata mtu amevunjika mkono, ukipata mtu amevunjika mguu, ukipata mtu amebanwa katika lile gari ama amebanwa. Na ni kwa sababu gani tunawafunza hawa wana bodaboda? Ni kwa sababu tunaelewa ya kwamba wako kila mahali, na wakati ajali inatokelezea sana sana ni mtu wa bodaboda atafika pale kwanza. Kwa nini? Kwa sababu ile gari limefanya ajali kwanza, limefanya msongamano mkubwa wa magari. Kwa hivyo wenye ambao wako kwa magari huenda hawatafika pale haraka, lakini mtu wa bodaboda ataweza kufika pale haraka. Kwa hivyo inafaa awe na maarifa ya kujua ni jambo gani anafaa kumfanyia yule ambaye ameumia katika ajali. Na kwa hivyo ndio sababu tuko na maafisa pia wetu wa AA ambao wanaweza kufika katika pale kwa scene accident wakati ikitokelezea. Tukijulishwa tu namna hii, anakimbia pale kwa muda mfupi kiasi, ndiposa aweze kujua ni jambo gani limefanyika na ni jambo gani linahitaji kufanyika. Kama kuna mtu anahitaji kukimbizwa hospitali, anaita ambulance. Kama kuna picha zinafaa kuchukua, kuhifadhi ushahidi ulio pale, anazichukua.
Lakini hiyo inafanyika wakati ajali ni kubwa, imehusisha magari mengi au kuna maafa yametokea.
Yes.
Lakini utakuta hapa jijini panapotokea ajali ndogo, naziita ajali ndogo kwa sababu utakuta ni gari pengine imeharibika sehemu ya mbele, zimegongana mbili, lakini utakuta kwamba hata kabla ya ushahidi kuchukuliwa, maafisa wa polisi huwa na wepesi haraka sana, songezeni gari kando, songezeni.
Yeah.
Kwa hivyo inakuwa vigumu. Sasa sijui kama ushahidi wa polisi peke yake utakuwa ni wenye kutosha wakati wa aidha kutafuta fidia wakati mnapopelekana kotini ama kitu kama hicho.
Ni vyema wewe kama mwenye mhusika kwa ajali ambayo haina maafa makubwa uchukue ushahidi wako, lakini pia kama mmepata afisa wa polisi, hiyo ushahidi pia huwa inatosha. Na mara mingi unapata katika watu wa bima kuna ile inaitwa excess na inakuwa ni kama 5% ya dhamana ya ile gari. Kwa hivyo kama ajali ni ndogo, imekwaruzwa tu kidogo na inahitaji kupakwa rangi ama kitu kama hiyo, watu wengi wanaangalia na ndio sababu wanaendanga wanakubaliana wenyewe kwa wenyewe. Mtu anaona kwamba kupaka rangi katika hii bamba yangu itakuwa ni 5,000, lakini nikiangalia 5% ya dhamana ya gari yangu itakuwa ni kama 10,000 ama 15,000 ama 20,000. Na nikienda pale na ni mimi ambaye nimesababisha ile ajali, itabidi niwajibike kwa kulipa ile gharama ya 5%. Kwa hivyo ni afadhali niende nijitengenezee gari langu ama nikubaliana na mwenye nimemgonga nimtengenezee gari yake. Lakini jambo la muhimu katika ajali, hata iwe ndogo na kiasi gani, ni kwamba wakati ikifanyika usitoroke. Wakati ikifanyika usiende. Na namba 2, enda mkubaliane na mwenye ambaye mmekuwa na ajali.
Kuna wakati ilibidi watu watoroke, manake ilikuwa ajali ikitokea, mwendeshaji gari dogo na wanabodaboda wakikuzingira wakiwa zaidi ya 20 pale inakuwa
Hiyo yes. Ndio sababu narudi kwa jambo nililosema hapo awali, ni kuokoa maisha kwanza.
Unaweza kuwa umepata ajali na mwanabodaboda, lakini umeona vile wenzake wamekuja, ya kwamba maisha yako na wale walionawe katika gari yako hatarini.
Yako hatarini. Naam. Naam.
Kwa hivyo jambo la muhimu hapo ni kama kunaweza ukachukua ushahidi wakati huo na utoroke katika hiyo hali, lakini uende kwa kituo cha polisi ukapige ripoti, kwa sababu wewe unajiokoa.
Naam, kwa sababu unajiokoa maisha yako.
Jambo la kwanza katika ajali yoyote ni kuokoa maisha.
Maisha.
Kwa hivyo wewe okoa maisha yako kwanza, lakini enda kwa kituo cha polisi, uende uripoti, useme imekuwa hivi na vile.
Naam. Haya. Bwana Muiruri, Bwana Sylvester na Bwana Kelly, tunapumzika kidogo, tutakaporejea tusikize taarifa moja kutoka Samburu, halafu tuzungumzie masuala ya mafunzo na umuhimu wake. Pia Bwana Sylvester, nitakuwa nataka tuzungumzie masuala ya fidia. Kwa sasa hivi ajali nyingi zinapotokea huwa mnatoa fidia kwa kiwango kikubwa. Je, fidia zinalingana na kitu gani? Watu wanaridhika na fidia zile? Na je, kuna wakati ambapo fidia zitatumika kuonyesha kwamba mtu fulani amehusika katika ajali 10 kwa mfano, kwa hivyo anahitaji pengine kupigwa marufuku ya kuendesha gari kwa sababu amesababisha ajali mara kadha wa kadha na amekuja amepata fidia na kadhalika. Je, kuna maswala kama hayo? Kwa sababu najua katika mataifa yaliyoendelea ni kwamba kuna haki ya kumuondoa mtu ambaye anaonekana kama ni mtu anahatarisha maisha ya watu kwa sababu ya zile ajali amekuwa akisababisha mara kwa mara. Kwa hivyo hilo ni swala nataka ulipe kipaumbele. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, itakaporejea mengi zaidi. Kumbuka leo katika ukumbi tunazungumzia usalama barabarani.